Yaani ukiona watu wamependana, kama ni mke na mme, kama ni mtu na rafiki yake, kuna gharama ya kupendana. Ndio maana tumesoma kwenye ule waraka wa kwanza wa Yohana, ule mlango wa 3 mstari wa 18, anasema wapenzi, tusipende kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kwa anataka kutuonyesha gharama na thamani ya kudhihirisha upendo kwa wapendanao. Samsoni na Delila ni vipenzi wapendanao. Unagundua kwamba Samsoni alimpenda sana Delila, si ndio? Mpaka mtu anatoa jambo lake la ndani. Unajua kuna watu hapa wamependana. Naposema kupendana si tu mke na mme, kupendana ni kupendana tu. Vipenzi, siku hizi tunasema vipenzi, kipenzi changu. Uko wapi kipenzi? Iko gharama ya kudumu kuwa vipenzi. Nitaka kusema kuna watu ni vipenzi hapa, lakini kila mmoja ana siri yake ya ndani, si ndio? Hata mke na mume, hiyo hajawahi kukwambiaga, hajawahi kuambia. Delila alikuwa anataka siri ya ndani iliyo ndani ya Samsoni ili kufunua upendo wa Samsoni kwa Delila. Manake kama kuna jambo la siri la ndani hujamweleza huyo kipenzi, Delila anasema utasemaje unanipenda na unanificha siri yako? Manake upendo unafanya una nini? Una kasoro.